Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Basi ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, maana mwaka ambao mwaka wa ushindi ambao tunasema mwaka wa mafanikio, mwaka wa kujibiwa, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa baraka. Mtoto wa Mungu, ikiwa mimi nimeona saa hii au nimeifikia siku hii, au wewe umeiona saa hii au umeifikia siku hii, sio kwamba mimi na wewe tulikuwa wema zaidi ya kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina na kuwa marehemu, lakini ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kama ninaelewa hilo, kama unaelewa hilo, basi kwa moyo mnyenyekevu, kaka na dada, ninakualika ungana nami twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wetu mwaminifu unaokaa mahali kuinuka, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeona kwamba wewe ni mwaminifu, sio kila wakati na kila saa na kila dakika, ila na kila siku wewe ni mwaminifu. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe juu nasi tushuke, maana tumeelewa sio ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, sio mamlaka ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Nikubalie basi niseme pokea utukufu na heshima, tukiunganisha sauti zetu tuikutukuza na ukuibidi. Tukubalie e Mungu, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunaomba tupeleleze, peleleza mawazo yetu na fikiria zetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Angalia kama tumeajibika kama utakavyo, angalia kama tunastahili kuja mbele zako. Mahala ambapo naona upungufu, tunaomba tufinyange, utuoshe, tufue, fua mioyo yetu kama mfuaji anavyofua nguo. Nyosha mioyo yetu kama aliyofua anavyonyosha nguo zake, nasi tutakuwa salama mbele zako. Hakika tunakisogelea kijito cha utakaso, ni ile damu ya thamani ambayo imemwaguka kutoka rwavuni mwako ulipochoma mkuki. Kuna damu na maji vilitoka. Tunaomba Bwana Yesu tuoshe, maana damu yako ni bomba inayotiririka masaa 24 kwa 24. Ungali umeketi katika kiti cha rehema, takasa mmoja baada ya mwingine, tufinyange utakavyo, tufue utakavyo, maana tuko mbele zako, hatutoke mbele zako bila kuoshwa, hatuwezi ustahili mbele zako bila kuoshwa. Tutagase Bwana Yesu, tufinyange, tufue, fua mioyo yetu Bwana, tuweze ustahili mbele zako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu kwa kutuosha na kutuweka huru. Asante kwa damu yako ya thamani. Basi kisha tuosha na kutuweka huru, maana unachokiweka huru kinakuwa huru sawasawa. Nasi tuko huru na tunastahili sasa mbele zako Bwana. Tunahitaji basi utujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mratibu, ukaratibu sala zetu. Karibu ukaratibu maombi ya siku ya leo. Karibu mwalimu mwema, njoo tufundishe, njoo Uongee nasi. Karibu mwangaza kutoka juu, ukatuangazie, angazia maisha yetu, angazia mioyo yetu. Karibu Roho Mtakatifu na karama na vipaji tunavyohitaji kwa sababu ya huduma yako, kwa sababu ya kukaza mwendo. Karibu Roho Mtakatifu, uendelee kuwa pamoja nasi. Njoo waponye walio wagonjwa, njoo wafariji wanahitajika ufarijika. Karibu na neema na karama mbalimbali. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Ndiyo Bwana Yesu, kwa kuwa Roho Mtakatifu iko mahali hapa nawe uko mahali hapa, basi naomba karibuni ndani ya moyo wangu, uweze ukaa ndani yangu, unitumie kama utakavyo. Mimi nikuwe chombo, lakini wewe uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Na kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, nami ninanyamazisha ibilisi kasikie muda na saa hii. Hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu angeweza kupitia kuweza kuizuru ibada, robosika, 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 kuizuru ibada ya maombi, maana zimefungwa kila mbinu. Robosika, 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 upitia jina liyo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme wa falme, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante. Utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Mtoto wa Mungu, kama nilivyotangaza kwenye magrupe, basi ninaandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania. Ninahitaji mtoto wa Mungu maombi yako. Endelea kuniombea. Ninawashukuru sana wale wote wanaoendelea kuniombea ambao hata wanifahamu, wamepokea ujumbe kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube. Mungu awabariki sana, aongezee nguvu zaidi na zaidi. Mwendelee kuniombea, maana Ibilisi afurahie kama huduma hizi, atanifutafuta usiku na mchana, maana najua nikiwa adui yake hataweza upendezwa na huduma hizi. Akiona watu wanaendelea kufunguliwa, watu wanaendelea kujibiwa, Mungu anaendelea kufariji watoto wake, ataweza atanifutafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yako, maana kija usiku aweze kunikuta kwenye maombi, akija mchana anikute kwenye maombi muda wowote. Na ndio maana ninaomba mtoto wa Mungu, endelea kuniombea. Na washukuru sana na wale wanaoniambiza ukweli, wanaonifahamu, wanaojiachilia. Kuna ambao wanaacha mawiki kadhalika, masiku kadhalika, wakiacha kula na kunywa, wakiombea huduma hii. Mungu ende kuwajalia neema, Mungu ende kuwatia nguvu zaidi na zaidi katika mwaka huu wa 2024. Nasema asante sana, lakini kuna na wengine wanaona kwamba ni lazima mtumishi anaposafiri anahitaji usafiri, anahitaji anapofika huko anahitaji huduma au anahitaji huduma hata wengine wananiunga mkono tena, wanaona kwamba wanaelewa kwamba siwezi mimi peke yangu. Naomba Mungu aende kuwazidishia, awabariki zaidi na zaidi, awaongezee uchumi wenu, akumbuke sadaka yenu, maana naamini kwamba kila mara ninaposema kwamba nahitaji kuniunga mkono asiweze aanze mshirikishe Roho wa Bwana, aanze kuomba, maana sija kanungunika akanungunikia msaada wake. Lakini ukiomba Roho wa Bwana ikuruhusu, utatoa kwa furaha na kwa amani, na ukijua sadaka yako au msaada wako lazima utakumbukwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu nakuhakikisha kwamba hatasahau ile nguvu na waunga watumishi wa Mungu, ili habari njema endelee kusonga mbele, ili kazi ya Bwana endelee kusonga mbele. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu akupe afya, Mungu aikumbuke sadaka yako hata wakati ulipo, hata na wakati ujayo. Ubarikiwe sana.
Basi ujumbe nilikuwa nazungumza siku ya jana usiku wa manane ilikuwa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 6 ni hadi wa 7, nikaruka mstari wa 9 hadi wa 10. Mstari wa 6, Mungu anajitambulisha kwa mtumishi wake Mose au Musa au Moses, akimwambia ni mimi Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Akamwambia jina lake ambao hata kizazi na kizazi kitaendelea kumkumbuka, maana tutapoita jina hilo na Mungu katika ukweli lazima ataitika. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapendelea, akamwambia Musa, nimeona kilio cha watoto wangu nchini Misri, nimeona mateso yao, nimeona machozi yao. Maana Mungu anasema ameona mateso yako, ameona shida lako, ameona mahangaiko yako. Maana hakuna kumwelezea, amejionea mwenyewe, amejua tatizo uko nalo, ameona matatizo, tatizo ya ndoa yako, tatizo ya mume wako, ya mke wako, ya watoto wako, ya bosi wako, ya wenzako wafanyakazi, matatizo ya magonjwa, mateso ya magonjwa. Umeenda kwenye madaktari tofauti, mahospitali tofauti, umejaribu kila aina, umetumia madawa kila aina, imeshindikana. Leo ni machozi tu, lakini nakuletea habari njema. Mungu anasema ameyaona mateso yako, ameyaona machozi yako, ameona wewe ambaye unaitwa tasa, wewe ambaye kila mara mimba inaharibika. Ninakuambia ameona mateso yako, ameona maombi yako. Nikasema endelea, usiogope, endelea kuomba. Lakini leo tena ninaleta ujumbe unaotoa katika wa kukufariji na kukuletea moyo ili uende usimama imara kama Mungu anaweza kufanya mambo mapya badala ya mambo ambayo yameharibika. Neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura hiyo ya 18. Napenda nisome mstari wa kwanza hadi wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yeremia nyumbani kwa mfinyanzi. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, Yeremia, inuka wende nyumbani kwa mfinyanzi, na huko nitakupa maneno yangu. Basi nikateremuka maka nyumbani kwa mfinyanzi, nikamkuta mfinyanzi akifinyanga, akifanya kazi yake penye gurudumu la kufinyangia. Na ikawa kwamba chombo alichokifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yeye alifinyanga upya chombo kingine kadiri ilivyompendeza. Kisha neno la Mwenyezi Mungu likanijia, enyi Waisraeli, je, mimi Mwenyezi Mungu siweze kuwafanya nyinyi kama alivyofanya mfinyanzi huyu? Jueni kuwa kama ulivyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo nyinyi mulivyo mikononi mwangu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana neno la leo inakuja tena kukuletea matumaini, matumaini mapya. Wewe ambaye umekufa moyo, wewe ambaye umekufa matumaini, hauna matumaini tena, mambo yameharibika, lakini Mungu kama alivyomwambia, alimwambia mtumishi wake Yeremia, teremuka kwa mfinyanzi, kuna maneno nitakupa, Kuna ujumbe nitakupa leo, maana ujumbe huu ninauleta kwako wewe kaka na dada, wewe baba, wewe mama, wewe ambaye umeteseka, wewe mambo yake yameharibika, wewe ndoa yake imeharibika, wewe ambaye viungo vyako unaona hakuna tena, maana madaktari wamehakikisha, wamesaini kwamba hakuna mabadiliko juu ya afya yako. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna Yesu wa Nazareti, Yesu wa msalaba. Maana sitangaze binadamu na wala sitangaze mtumishi fulani, wala sitangaze mfalme fulani au rais fulani. Namtangaza Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti anaweza kubadili maisha yako, anaweza kubadili viungo vyako, maana yeye ni mfinyanzi. Na ndio maana namwambia wende kwa mfinyanzi. Maandiko yanasema Yeremia alipofika kwa mfinyanzi alikuta mfinyanzi anafanya kazi yake penye gurudumu la kufinyangia. Ikiwa alikuwa na chombo mikononi mwake kilikuwa kimeharibika, na mfinyanzi akakifinyanga upya kadri apendezwavyo, kadri atakavyo. Na ndipo neno la Mungu likaja kwa Yeremia gasema, waambie Waisraeli, enyi Waisraeli, maana nasema hivi, enyi Waisraeli, je, mimi Mwenyezi Mungu siwezi kuwafanya nyinyi kama alivyofanya mfinyanzi huyu? Maana siwezi kuwafinyanga upya, siwezi kubadilisha maishani yenu mapya. Umekata tamaa, maana umeona haiwezekani kabadilika yale ambayo daktari amekwambia. Haiwezekani ukapona magonjwa ya kansa. Umeona haiwezekani magonjwa ya ukimwi yakatoweka, vidonda ndani ya tumbo lako. Haiwezekani mume wake kaacha pombe, kulewa, kuja na upiga kelele ndani ya familia, au mke wako kuacha ukahaba au tabia yoyote, maana ndoa yake imeharibika, imevunjika. Umemwambia leo ninakutuma wewe baba, wewe mama, mwambie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ni mfinyanzi, afinyange ndoa yako upya, afinyange ndoa yako upya. Watoto wako wamegeuka kuwa makahaba, watoto wako wamegeuka kuwa wizi, watoto wako hawakusikie tena. Mwambie, ewe mfinyanzi, wewe ambaye ni mfinyanzi, finyanga watoto wangu upya, finyanga mke wangu upya, finyanga mume wangu mpya. Usinyamanze kimya, maana Mungu alisema tuombe, tuombe. Tunachoogopa ni uovu. Dhambi itazuia maombi yako, maana itaweka blockage, maombi yake siende. Lakini kama uko huru ndani ya moyo wako, uko huru mbele ya Yesu, usinyamanze kimya, usinyamanze kimya. Mwambie, finyanga watoto wangu, finyanga mume wangu, finyanga bosi wangu, finyanga wafanyakazi wenzangu, tuelewane, niletee amani, niletee uelewano, niletee upendo, ushirikiano. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anaahidi, anawaambia najua, maana nasema naweza kuwafanya kama vile mfinyanzi anavyofanya. Jueni kuwa kama ilivyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo nyinyi mlivyo mikononi mwangu. Na ni kweli tuko mikononi mwake, maana yalitufinyanga na kapuliza pumuzi ndani yetu, akisema leo pumuzi ondoke ndani yangu, naondoka. Ni nani atakapoweza kupinga? Akisema nitoweke, natoweka. Akisema utoweke, unatoweka. Na ndio maana ninasema Ndugu zangu, tuliongezewa mwaka wa 2024. Hatukuwa wema kuwazidi wale waliobakia mwaka 2023. Lakini Mungu ana makusudi na mimi na wewe. Maana tutende mema, tutende mema amupendezayo. Kila mara ninasema tumia chochote uko nacho, kama ni elimu itumie kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kama ni fedha, itumie kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Tenda mema. Mungu ameweka maskini kwa ajili ya watajiri. Mungu ameweka watajiri kwa ajili maskini wabarikiwe, wamtukuze Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inawezekana unaambiwa unakuwa ni unaona kimya. Heri yule anaosikia ujumbe na kuutekeleza kama maandiko yasemavyo. Unaona ni kimya, unafikiri naendelea kuishi, muda naendelea, utajiri naendelea, naendelea na cheo hiki, lakini mwenye nyumba atakuja wakati ulikuwa utarajie, na atakuja atakuchukua. Utasema nini? Utasema heri Mungu, ungeniongezea muda, ungeniongezea muda nitende mema, niongezee muda niwasaidie watoto wa yatima, niongezee muda niwasaidie wajane maskini, niunge mkono watumishi wa Mungu waende kuitangaza habari njema. Nilikuwa sijajua, lakini atasema muda wako ulishamalizika. Walisema ulifundishwa, lakini hakusikia, uliona kama inaendelea. Maana atakuja wakati utegere au mambo yote ni shwari, wakati unaona ni furaha, wakati unaona kuna furaha, kuna raha, na ndipo zoroba inaingia. Lakini ningekushauri anza utenda mema wakati ungali na muda. Anza kujenga nyumba yako mbinguni. Duniani nyumba ulishajenga, anza. Duniani umekodi, unaweza kuikodi nyumba, unakodi na unalipa kwa mwezi. Angalia kama utaweza ukodi tena mbinguni. Angalia kama kwa mwezi utaweza kulipa kodi lako. Kuna na wengine wanashindwa kulipa kodi, lakini lazima wanapomaliza miezi miwili mitatu wanafukuzwa. Angalia kama hautafukuzwa mbinguni, hautafukuzwa. Maana yake penyewe hautakubalia kuingia kama haujanunua tiketi. Nani anaweza upanda ndege hajakuwa na tiketi, hajakuwa na visa? Ni nani? Ni lazima kuwe na visa ya taifa hilo, lazima uwe na tiketi. Kama ninasema natarajia kuelekea nchini Tanzania, maana yake tayari nimenunua tiketi, tayari nimeomba visa. Ni lazima taifa ikuruhusu ili uweze kuingia. Na mbinguni lazima ununue tiketi kwa kutenda mema, kwa kuogopa dhambi, kwa kuogopa uovu. Unayoyasikia haya, saidia wengine ujumbe huu, maana wakati umefika tujue kama Mungu wetu anatupenda, lakini hapende maovu, hapende na dhambi. Chukua yaliyo mema, ukimbie uyachukie yaliyo mabaya, na usikiwe na hofu na woga kwa yale unayoyapitia. Mungu anataka afanye kitu kipya ndani yako. Na muda na saa hii tunaenda kuomba, lakini unaweza kuanza we, unahitaji kubadilika, unahitaji kuamuru kuanza upya. Rudia basi maneno haya ambaye ninaenda kutamka. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu kati ya kitabu cha hukumu, kati ya kitabu cha mauti. Maana sema jina lako kuanzia siku hii, siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2024, nimeamuru kukaribisha Bwana Yesu. Karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu yote, maana muda wote niobakiza kuishi hapa ugeneni, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wampo umeamuru kuanza upya kabisa, Kuanza upya. Ongera sana, ninakupongeza. Na muda na sasa tunaenda kuomba. Inawezekana muda na sasa uko mgonjwa, haujitikise. Inawezekana muda na sasa uko unalia kulingana na shida na matatizo kunayapitia, lakini tumesikia Mungu anahitaji kufanya mambo mapya, anahitaji kufinyanga, anahitaji kukufuta machozi, anahitaji kukusaidia. Weka mkono wako mara ambapo unaumia, mweke ambao unamuunguza hapo hospitalini au nyumbani. Ikiwa ni mtoto wako, mweke mikono, mweke mkono wa kulia. Tunaenda kuomba. Omba kwa imani, usinyamanze kimya kama yule kipofu Bartimayo hakunyamanza kimya. Angenyamanza kimya, Yesu angefika Yeriko, angepita, asingefanikiwa, asingeponywa. Na ukinyamanza kimya, usiniulize. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambaye umelisha watoto wako, maana neno la ya faraja, neno ya matumaini, neno ya kuponya, neno lako Bwana Yesu. Na ndio maana nikisimamia neno hili na ujumbe wa leo na kuja kuwaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wameteseka, wanayo mahitaji mbalimbali, mahitaji tofauti, lakini naanzia kwa wale ambao ni wagonjwa, wanateswa na magonjwa sugu, magonjwa ya mahini, magonjwa ya vifafa, kila mara wanadondoka, kila mara ni kuanguka, maana wanateseka. Wengine wana magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha ya kisukari, magonjwa hata hajulikane, mwili nauma. Wengine wanasikia vichomo, vitu vidonda tumboni, estoma na magonjwa ya kansa, ukimwi. Naomba Bwana Yesu, nyosha mkono wako, maana naomba badilisha mikono yao walioweka, ukaibadilishe kuwa mkono wako wenye nguvu. Nami ninakuamini Bwana Yesu. I command robo sharabasaka taraba boshikandarabasaka torobo shirabasika boshirabasika rabasaka torobo boshandarabasaka tarabashiko torobo. I command you Jesus. Ninakuita Bwana Yesu, ninakuita Bwana Yesu, wewe mfalme wa falme, enda uguse watoto wako, enda kuwafinyanga, maana wewe ni mfinyanzi. Achilia, jiachilie mbele ya Yesu, jiachilia kufinyange. Mwambie afinyange tumbo lako, mwambie afinyange kifuani mwako, mwambie afinyange kichwa chako, afinyange mikono yako, maana magoti yako hausimame, wengine wasimame, maana magoti nauma, miguu inauma, mifupa inauma. Kwa jina la Yesu ninasema leo, maana uweze kutembea leo, uweze kuamuka. Yesu akufinyange. Yeye aliunganisha mifupa, yeye aliunganisha minofu, yeye aliunganisha mishipa. Rabasakarobo robo shirabasakatorobo boshandarabasakataraba robo shikataraba. Aliweka maji ndani ya binadamu, aliweka sukari ndani ya binadamu, maana ambaye kimepandwa, kila mumea ambaye umepandwa na ule mwovu shetani, maana Mungu hajaupande ndani yako. Leo natangaza kunyolewa, maana unaongolewa, unaongolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya vifafa, roho ya ufafa, kwa jina la Yesu ninaamuru katika siku ya leo, maana ikatoweke. Yesu akufinyange upya, maana yeye ni mfinyanzi, anafinyanga mwili wako, anafinyanga mifupa yako, anafinyanga kichwa chako, miguu yako, mbavu zako, macho yako, masikio yako. Hakika ulikuwa usikie, weka vidole ndani ya masikio yako. Ninasema Yesu mfinyanzi, naomba muda na saa hii, tazama watoto wako wamekuwa kama viziwi, walikuwa wanasikia lakini leo hawasikie. Lakini naamuru kwa jina lako masikio hayo apate kusikia. Bosharaba riboboboboboshiraba sakaraba ribokondorobosharaba sikaraba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Yesu anaendea uponya, Yesu anaendea kugusa. Usinyamanze kimya, haijalishi leo na kuomba Bwana Yesu, maana finyanga wengi wameteseka, ndoa zao zimekuwa shida, ni machozi usiku na mchana. Leo akafinyanga ndoa yako, hairekebeshe, haijalishi ya roho ya ulevi, ile roho ya usharati imesababisha ndoa ikakuwa vibaya, maana chuki kaingia, matatizo kaingia, ibilisi kapata nafasi ndani ya ndoa yenu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninasema hiyo roho iweze kupondeka, iweze kufa. Yesu anafinyanga upya familia yako, ndoa yako, watoto wako, wajukuu wako, kwa jina la Yesu. Anafinyanga bosi wako, anafinyanga wafanyakazi wenzako, anafinyanga biashara vyako. Mara ambapo mambo yameharibika, ninatangaza upya, natangaza nuru, natangaza mafanikio katika mwaka wa 2024. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Tawala walio jeri, walio gerezani, ambao wamefungwa. Ni kweli muda na saa wajue wafanye namna gani, lakini ambao ni mfinyanzi, wewe uliomtoa Petro ndani ya jeri, ndani ya gereza, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, haijaisha kesi yao imefungwa, haijaisha kesi yao imewekwa chini. Yesu, nainua iliyofungwa, unaweka juu iliyofungwa kwa jina la Yesu. Naomba ambao ni advocate uweze kumtetea kijana huyo, umtetee mjakazi huyo, mama huyo, baba huyo, kwa jina lako Bwana Yesu. Haleluya. Sante mfalme. Nakusihi basi waguse wajawazito, nase wale ambao kila mara wanapromosha, maana mimba zinaharibika, uweze ugusa. Tengeneza Bwana Yesu upya, finyanga tumbo zao, finyanga upya, maana ambapo hawajatengeneza vizuri, waliofanyiziwa maoperesheni wakatengeneza, ikakuwa sababu tena mtoto akae tena, mtoto akuwe na makao tena, maana imekuwa kila mara mimba inaharibika. Kwa jina la Yesu natangaza mwaka wa mafanikio, mwaka wa furaha, mwaka wa kufutwa machozi kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Wasaidie unaenda ujifungue, jifungue salama. Linda mama huyo na mtoto aliyo ndani yake, linda kiumbe kio ndani yake, na yeye mama anaelekea ujifungua, apate ujifungua kwa salama. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta tena watoto wako ambaye madarasa hii Bwana, ambaye ni watasa, maana umesema mara ilivyofungwa inafunguliwa. Unafinyanga tumbo zao upya, finyanga tumbo ya tasa huyo, maana mwaka 2024 ninatabiri Bwana Yesu kwa jina lako mfalme, muda na saa hii, tazama mama huyo ambaye amekuletea machozi miaka 7, wengine miaka 5, wengine miaka 4, na wale wa miaka 3 uweze kuwagusa, wale wa miaka 16 uwaguse Bwana Yesu, ufungue tumbo zao, wafinyange upya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana utaongezeka nami nitapungua, maana utukufu ni wako, maana heshima ni yako. Asante mfalme wa falme. Tunajifunika kwa damu yako Bwana Yesu. Ninafunika watumishi wako, nafunika mataifa yetu, nafunika viongozi, tuweze kuishi katika maisha ya amani. Tufunike na utulinde na utukinge, kwa kuna usalama. Basi naamini kwamba tunaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Endelea kuomba, usichoke. Mungu wetu ni mwaminifu. Tuendelee tena kusaidiana kusambaza ujumbe ili uweze kusaidia wengine. Naomba unapata ujumbe usinyamaze, usibakiziwe peke yako kabisa. Ndugu marafiki, ujumbe huu unaweza kubadilisha maisha yao. Basi tuende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Nakutakia kila heri. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akupe amani, Mungu akupe afya. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Mungu anakupenda Na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Amina. Kwa heri.